Sakata la Tundu Antipas Lissu kuendelea kusalia gerezani limechukua sura mpya kufuatia siku chache zilizopita wakili Paul Kisabo kutoka mtandao wa tetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania THRDC. Na kwa mujibu wa kile alichokizungumza Paul Kisabo katika siku mbili zilizopita, alisema kupitia katika kurasa zake za mitandao ya kijamii kwamba nimetoka Ukonga kumtembelea Tundu Lissu. Tumepata nafasi ya kujadili kwa kina mwenendo wa kesi zote zinazoendelea na zile zilizo pending. Amenieleza pia kuwa jana tarehe 15 Aprili 2026 alikutana Mheshimiwa Lazaro Chakwera na kuwasilisha kwake masuala muhimu yafuatayo. Kwanza, kesi ya uhaini inayomkabili ni kwa sababu ya msimamo wa no reform no election. Kesi zote zinazomkabili na yeye na chama chake zifutwe na kwamba yupo tayari kwa mazungumzo akiwa mtu huru yeye pamoja na chama. Pili, matukio yote ya Oktoba 2025 yafanyiwe uchunguzi huru kupitia chombo cha kimataifa, mfano SADC. Tatu, kuwepo kwa mazingira uwezesha mazungumzo ya kweli pamoja na utekelezaji wake. Nne, uwajibikaji wa kitaasisi kwa aliyotokea Oktoba 2025, mfano ofisi ya msajili, INEC na TCRA. Alisisitiza umuhimu wa kurejea ripoti ya Jaji Nyalali ya mwaka 1992. Tano, mabadiliko katika vyombo vya ulinzi na usalama. Alisisitiza kurejea ripoti ya Jaji Chande ya mwaka 2023. Mabadiliko ya mfumo mzima wa uchaguzi ikiwemo kufutwa kwa INEC na kuundwa kwa chombo kipya huru, akisisitiza kurejea ripoti za waangalizi wa uchaguzi za mwaka 1995 hadi 2025 pamoja na ripoti za Jaji Warioba na Jaji Nyalali. Saba, katiba mpya. Nimempatia pia uamuzi wa mahakama rufani uliotolewa jana kuhusu chama kuendelea kufanya kazi. Amesema watu wajiandae, muhimu nijue mkutano utafanyika wapi a day after Ukonga. Aliandika hivyo kupitia katika ukurasa wake wa mtandao Insta pamoja na mitandao mingine ya kijamii. Sasa kufuatia hatua hiyo na kauli hiyo ya Paul Kisabo, Godbless Lema kupitia katika kurasa zake aliandika na kusema kwamba wakili Kisabo, nina wasiwasi na baadhi ya maneno uliyoandika mtandaoni kuhusu kauli ya Lissu baada ya wewe kutoka mahabusu. Msimamo wa mwenyekiti Lissu mara zote kuhusu uhuru wake umekuwa wazi kwamba kesi inayomkabili ni ya uongo na anapaswa kuachiliwa huru bila masharti yote. Hajawahi wakati wowote kuweka sharti la kuuza uhuru wake kwa njia ya mazungumzo. Hata hivyo, kama chama cha siasa tunaelewa kuwa mazungumzo ni sehemu ya utawala katika siasa, lakini uhuru wa Lissu haupaswi kuwa katika sharti hilo. Kisabo, labda kwenda kwako mahabusu kulikuwa ni sehemu ya mpango na hata kauli hiyo inaweza kuwa imepangwa. Ndio maana viongozi, familia na mawakili wa chama hawakupewa taarifa wala haukuwashirikisha. Ndio maana pia ulipotoka mahabusu moja kwa moja uligeuka kuwa msemaji wa chama. Na wasi wa Tanzania tusubiri kauli ya Lissu mwenyewe. Maria Sarungi kupitia katika ukurasa wake pia amesema kwamba tafakuri, niliwaambia wachache niliowasiliana nao kuhusu hiki kuwa inakuwaje mtu ambaye si kiongozi wa Chadema alienda kikazi kama wakili kuonana na Lissu anakimbilia kuweka taarifa mteja wake mtandaoni? Kwa nini asilete hata handwritten instruction aikabidhi kwa chama au familia